Naam, e bwana, kama unavyoelewa kwamba Harmonize Konde Boy aliweka ahadi na aliweka masharti, vigezo na masharti kama unavyosema kwamba vigezo na masharti huzingatiwa. So Harmonize Konde Boy alitoa nafasi kwa mashabiki zake, aliweka vigezo ambavyo vinasomeka wazi kabisa kuhusiana na wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Best Couple. Hii ni track ambayo Harmonize ameiachia akiwa ameshirikiana na Rude Boy wa P Square, na kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba hii ngoma inaenda kuwa hiti kiulaini kabisa na inaenda kuwa trending namba moja on the spot, lakini mambo kidogo yamekuwa magumu kwa sababu Mbosso na yeye pia alikuwa tayari alishatangulia kuachia project yake EP ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3, ambapo humo ndani kuna track sita zilizoshiba, hususan hizi mbili kama vile Power pamoja na Viola zimekuwa ni nyimbo pendwa zaidi za muda huu hapa wa mwezi wa sita huu wote. Tunaona kwamba EP ya Mbosso inafanya vizuri sana, imekamata nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu huko trending YouTube. Nafasi ya nne ikakamata wimbo wa Harmonize, umeona bwana, mbondo huu Best Couple, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana amepiga promo ya kutosha kuhusiana na hii ngoma, lakini pia amemshirikisha msanii international kutoka Nigeria Rude Boy wa P Square, lakini haijafika namba moja. Sasa Konde bwana hajakata tamaa, aliahidi na kuwatangazia mashabiki zake kwamba iwapo kama kabla leo haijafika, yani hiyo ilikuwa jana, aliyotangazia kwamba bwana, kabla siku haijapinduka ngoma ikifikisha views milioni anaachia mua mwingine siku ya Ijumaa, yani leo majira ya saa 6 usiku Konde alitangaza kwamba ataachia ngoma nyingine iwapo kama track yake ile itafikisha views milioni. Umeona eh? So mashabiki bwana wakaanza, nadhani unaelewa kabisa kwamba katika wasanii ambao wako powerful huko mitandaoni basi Harmonize ni mmojawapo. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakaanza heka heka bwana, wakaanza kuchakarika, mashabiki wa Konde Gang wakaanza kushare ngoma ya Harmonize kwa kasi sana bwana, ili mradi tu ifikishe views milioni ili wapate tena burudani nyingine kutoka kwa msanii wao, na hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa vile mashabiki hawajamwangusha kweli, mpaka tunavyozungumza ni kwamba ngoma hiyo kweli ilifikisha views, imeshafikisha tayari views milioni, maana wakati anatangaza hizo habari ilikuwa ina views 740,000 ikiwa iko namba 4 on trending huko YouTube, ambapo Harmonize akapiga screenshot akaweka kwenye Insta story yake akaandika kwamba "YouTube lovers make it 1 million before tomorrow, I promise you new music on Friday." Bwana aliandika hivyo kwamba mashabiki na wapenzi wa YouTube basi fanyeni hii ngoma ifike milioni views and then nawaahidi kwamba siku ya Ijumaa nitaachia tena ngoma nyingine. Umeona bwana, kwa hiyo watu wakachakalika on the spot. Track mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza tayari ina views zaidi ya milioni, maana majira ya jana usiku mapema tu baada ya kusema hivyo ikafikisha views 914,000. Umeona bwana eh? Ehe, kwa hiyo ilikuwa ni way to 1 million views na leo tayari wameshakamilisha hilo. Sasa Konde bwana hajawa disappoint na maana kwamba kuna ngoma mpya inaweza ikaachiwa leo, maana kuna kionjo hapa kimevuja, nitakusikilizisha na pia vile vile nitakuelezea kuhusiana na reaction ya mashabiki baada ya kusikia kionjo cha huo wimbo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna page mbalimbali baada ya Harmonize kutangaza kwamba ngoma hiyo ikifikisha views milioni ataachia nyingine leo, basi kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho alichokuwa na request Harmonize kweli kimefanikishwa na mashabiki zake. Kwa hapo kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, leo ni Ijumaa na kama alivyoahidi Harmonize kupitia Insta story yake wiki iliyopita kwa mashabiki kwamba iwapo kama walitaka kufikisha views milioni 1 kwenye wimbo huo wa Best Couple aliyomshirikisha Rude Boy kabla ya siku ya leo. Sasa basi mafanikio haya hatimaye yametimia. Wimbo huo umeshafikisha zaidi ya views milioni 1 ndani ya siku 7 na kushika nafasi ya nne kwenye trending ya YouTube upande wa mziki. Umeona ngoma bado imekwama kwenye namba 4 on trending, kama unavyoelewa kwamba kama nilivyokuelezea namba moja, mbili na tatu amezishika Mbosso na ngoma zake mbili Power pamoja na Aviola ambazo zinapatikana katika EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3. Sasa kilicho happen bwana ni kwamba ngoma hiyo ikiwa bado iko trending namba 4 tayari imefikisha views milioni kama the way ambavyo Harmonize alivyo request. Sasa hapa wadau wanasubiri kuona Harmonize atatekeleza kile alichoahidi kwamba ataachia nyimbo nyingine, maana madai yake au matakwa yake yale ya kusema kwamba views ngoma ifikishe views milioni yametimizwa na mashabiki. Sasa katika ujumbe wake wa wiki iliyopita, Harmonize aliwaambia mashabiki kwamba wakifikisha views milioni anaachia ngoma mpya Friday. Mashabiki sasa wana haki ya kumkumbusha kuwa ahadi ni deni, na sasa hivi kilichobakia ni kwamba wanasubiri kwa hamu kubwa kabisa ngoma mpya siku hii ya Ijumaa kama the way ambavyo Harmonize alivyoahidi. Sasa swali linakuja kwamba je, Harmonize atatekeleza ahadi yake leo? Yaani kwamba ataachia hiyo ngoma mpya? So huo ndo ujumbe na huo ndo mjadala ambao ulikuwa umeanza kusambaa huko mitandaoni, ambapo mjadala huu bwana umekuja kumalizwa na Harmonize mwenyewe, ambapo kupitia Insta story yake leo amevujisha kionjo cha wimbo mpya akiwa ameshirikiana na bidada hapa. Huyu bidada bwana anaonekana ni Mwarabu huyu, maana hiki kionjo huyu bidada tumemsikia akiimba Kiarabu humo ndani bwana, na Harmonize mwenyewe pia anaonekana kwamba amekoshwa kweli kweli na hiki kitu ambacho huyu bidada anakiimba mpaka akasema mashallah, na kulikuwa kuna watu wengine pale Waarabu wenzie huyu dada walikuwa wanafurahi baada ya kuona kwamba Konde amefanya hivi. Umeona bwana, so kupitia Insta story ya Harmonize amevujisha hiki kionjo hapa, nataka usikilize akiwa yuko studio kwake pale Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam.
Allah, nitazame vizuri, subhanallah.
Mashallah.
Subhanallah, nitazame vizuri, subhanallah.
Mashallah.
Subhanallah, nitazame vizuri, subhanallah.
Mashallah.
Sasa hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kionjo hicho ambacho Harmonize amekivujisha. Maana hii imekuwa ni tendency ya Konde Boy, mara nyingi akiwa na project mpya lazima atavujisha kwanza kionjo, then baada ya hapo ndo project itaachiwa officially. Nadhani utakuwa unakumbuka hata hii ngoma ya aliyofanya na Rude Boy tayari vionjo vilishaanzaga kuvuja kitambo sana, and then alipokuja kufanya naye kazi pia akavujisha mpaka ile verse ambayo alikuwa Rude Boy ameiweka humo ndani. Baada ya hapo ndo ngoma ikaja ikatoka rasmi. Sasa hii hapa tena ni ujio wa ngoma nyingine kutoka kwake Harmonize, na humu ndani obviously tunaona kwamba kutakuwa kuna mahadhi ya Kiarabu, maana tunaona hapa bidada wa Kiarabu akiwa anaweka verse bwana. Kwa hapa wamekuja wameandika hapa, kuna page imeandika kwamba mashallah Konde said that bwana Harmonize amesema hivyo kwa wimbo amesema hivyo wimbo wake ukifikisha views milioni 1 ataachia ngoma nyingine. Sasa kwa hiyo inawezekana haya ndiyo maandalizi ya wimbo mwingine ambao unatoka siku hii ya leo. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kionjo cha wimbo ambao unawezekana ukatoka siku hii ya leo, maana Harmonize aliahidi kabisa kwamba iwapo kama ngoma yake ya Best Couple aliyofanya na Rude Boy wa P Square ikifikisha views milioni basi moja kwa moja leo ataachia ngoma nyingine. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana kwamba katika hiyo ngoma nyingine yenyewe ikawa ndio hii hapa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.